Hali ngumu ya kiangazi bado inaendelea katika kaunti ya Kajiado kutokana na kiangazi kinachoendelea.
Kiangazi anazidi, ng'ombe anakuwa goigoi sana, hata mbuzi anakuwa kiangazi nazidi kabisa, ng'ombe anakufa. Sokoni anakufa ya ng'ombe, hata sokoni ya mbuzi anakufa. Anakuwa ile tabu kabisa.
Bei ya mifugo pia imerudi chini kutokana na kudhoofika kwa mifugo hao ambao wamekosa lishe ya kutosha.
Nyasi moja hapa tunauziwa shilingi 300 na ng'ombe yenyewe haitoi pesa, kwa sababu ng'ombe moja hapo mbele tulikuwa tunauza ng'ombe kwa shilingi 3,000 ile ukileta sokoni. Saa hii tunauza shilingi 1,000 na hata ng'ombe yenyewe wameweza kuisha, wameangamia na kiangazi.
Ukileta ng'ombe kwa kichinjio unauza ngiri 1.5, na ni ngozi tu unauza, si ng'ombe.
Kulingana na wabunge wa Mandera, Isiolo na Wajir, ukame umeendelea kuwa mbaya zaidi katika kaunti 20 kati ya kaunti 23, huku kaunti tatu zaidi zikiingia katika awamu ya hatari ya ukame. Kaunti za Laikipia, Tana River na Tharaka Nithi zikiingiwa na hofu ya ukame zikiungana na Isiolo, Mandera, Garissa, Turkana, Wajir, Samburu na Marsabit ambazo zimekuwa zikikumbwa na janga hilo katika miezi kadhaa iliyopita.
And we have not had rains for the last 3 years, and that is the effect now we are dealing with. It's very unfortunate that we have not had rains, and therefore issue of water, issue of animal feeds is actually almost non-existent.
Well, the situation in Wajir is dire. In places like Tarbaj, some parts of Wajir South constituency, Wajir North, and even other parts of the entire Wajir County, pastoralists are suffering. People are joining towns and villages as urban poor because they have lost their livestock. We are facing a very acute drought situation.
Isiolo situation is no different from Wajir and other northern counties. The crisis is all over. The livestock are dying. People are really struggling to see how they can keep the livestock alive to the point where they can now say they've received rain and they are comfortable to go back to their normal ways of pastoralism.
Hali hii imezidi kuwa mbaya kutokana na uhaba wa chakula na kusababisha utapiamlo katika kaunti zote, huku watoto 942,000 wenye umri wa miezi 6 hadi miaka 59 wakiwa na utapiamlo na visa 134,000 vya wanawake wajawazito au wanaonyonyesha wakiwa na utapiamlo na kuhitaji matibabu.
Na tunaomba msaada wa serikali bado kutusaidia, kwa sababu kulingana na hali vile inaendelea, hali ni mbaya sana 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 kwa sababu ya kiangazi. Kwa hivyo tunahitaji serikali ituangalie kwa mambo ya chakula, chakula ya wanadamu na chakula ya mifugo, kwa sababu tunaangamia.
How is our planning? That's the first question that we need to ask ourselves as policy makers, lawmakers, and as government. How is our planning? Is the planning from government side in tandem with the community planning? Because the communities knew that drought was coming. If there is no food, where was the plan to ensure that there was sufficient food for them? If there was no offtake program that will alleviate the suffering, where was the plan? So I think the question right now is that drought will be there, it will come every year. What is the plan on our end?
Kwa sasa wanahitaji serikali kuingia kati kuwasaidia. Nikiripotia runinga ya Ebru, mimi ni Ode Francis.